Niko naye hapa. Tumekuja kukagua hizi taa. Haziwaki. Pale kwenye mkutano aliniambia zinafanyaje? Sasa nikasema ngoja nije mwenyewe nione kama zinawaka haziwaki. Nimekuja nimegundua haziwaki. Nishamwambia mkuu wa wilaya ashughulikie taa zifanye nini? Kwa hiyo kuanzia saa 11 tunafanya biashara mpaka tutakapochoka. Na taa ziwake, tupunguze gharama, tufanye biashara, maisha yaendelee, si ndio? Haya, asanteni jamani.
Naitwa Hadija Kibengo Abdallah, ni mkazi wa hapa Mwanga. Kwa kweli kikao cha leo nitoa kwanza pongezi zenu za dhati kwa ujio wenu wa kututembelea. Kwa kweli tunashukuru sana, hasa kama sisi wakina mama wa soko lile la Marungu tumefurahi sana, tumefurahishwa sana na tendo ametenda Mheshimiwa Makonda. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amlipe, amlipe la heri la mchana na la usiku. Kijana wetu anatufaa. Soko hili tumenyanyasika sana. Nianze kwanza na soko, dada yangu kipenzi. Tumenyanyasika sana katika hili soko la Marungu. Kama mlivyoona soko zima limejaa wanawake. Wanawake hapa ni wengi wengi kupita maelezo. Hapa sokoni wanakusanya ushuru wetu. Niseme kama ni hela nyingi tu, wapo sijui idadi. Basi walikuja hapa wakatupa taarifa ya kwamba wanavunja soko. Ila harakati ya hilo wakaja sasa na marungu, wakaja na wanamgambo kuvunja meza zetu. Kwa kweli tumeharibikiwa, nafikiri mmeona wanawake wamepanga biashara chini, meza zote zilivunjwa na wanamgambo. Aliyetoa sheria hiyo yupo anajulikana, sio mpaka nimtaje, ila anajulikana na wenyewe viongozi kwa wenyewe wanajuana. Kwa kweli Makonda wetu kufika leo mkoa wa Kigoma ameleta nuru fulani, Mwenyezi Mungu atampa. Bila chama leo tungeruhusiwa hapa sokoni? Isingewezekana. Chama chetu kidumu milele. Tunakipenda sana, wakina mama wote tunakipenda. 22, 25 inshallah panapo majaliwa tupo pamoja. Mtaona mazuri yetu watu wa Kigoma kupitia soko hili la Marungu. Mama mtetezi wetu tunampenda. Unasikia wakina mama? Jamani, ni furaha tupu. Wakina mama leo wana furaha, shangwe ndio kama hivyo unavyosikia. Kwa kweli tunapenda sana.
Mimi naitwa Tunda Sani, ndiyo msakataji wa soko ya Marungu, ndio biashara ndogo ndogo. Ndiyo tulikuwa na changamoto kidogo ambacho watu wa imani kwa mkataba wetu ni saa 12 kamili ndio tunaanza biashara yetu. Lakini changamoto pia ina maana saa 12 ni muda mrefu sana wasio kina mama wa kuhangaika kitu fulani. Ina maana tuna changamoto kubwa sana ajili ya hilo. Ina maana saa 12 ni muda umeshaenda, umeshakuwa muda mrefu sana. Ina maana hata watu wateja hapa tuwapate kwa urahisi.
Kwa kuongezwa kwa muda mnazungumziaje hatua?
Ina maana tunaomba Mheshimiwa tuongezee muda kidogo ili tupate gisi gani na atupe mataa ya juu hapa tupo gizani. Ina maana ni muda mkubwa mrefu sana tupo gizani. Sasa tunatakiwa mheshimiwa tusaidie mataa ili tupate mwangaza mzuri na wateja wana biashara yetu iende na tuwe na ulinzi mzuri wa biashara yetu. Kwa viwango.
Haya dada, tuambie changamoto ambayo mnaiona, mmeruhusiwa sasa kufanya biashara, changamoto yenu ambayo mnaiona ni nini na mnaiambia nini serikali?
Sisi tunaiambia serikali katika soko letu hili la Marungu tupate mataa yaweze kutung'arishia biashara zetu zipande thamani, hata mteja akiwa mbali ajue hichi hapa ni kitu gani, hichi hapa ni kitu gani. Tuweze muda, kwa kweli tunaushukuru. Sisi ambacho taki, hata sisi hatutaki meza, hatuzitaki, tukae chini lakini tuwe ndani ya mataa.
Kwa jina naitwa George Carlos, muuzaji wa soko Marungu hapa. Kwanza tunafurahi sana maana tulikuwa tumeshateseka kufungua saa 12. Kwa hiyo hapa ameondoa changamoto kiukweli.
Labda ujumbe wako ni upi kwa wananchi wengine waliokuwa kwenye sehemu nyingine ambao wanafanyiwa mambo kama haya?
Kwa kweli ujumbe wangu mimi namuomba Mheshimiwa Makonda aendelee kuwatembea na wengine, maana tulikuwa tumeteseka kweli. CCM tulikuwa tumeshailaumu, ila naona wanaenda na wakosoa kosoa walipokuwa wameteeza.
Mimi naitwa Zubeda Hussein Tauga, mzaliwa wa Kasulu, ila naishi Kigoma, nafanya biashara soko Marungu. Tunasikitika sana baada sisi wafanyabiashara wa Marungu tumenyanyasika sana kubomolewa vibanda na kukimbizwa kama vile wakimbizi. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kututetea sisi kuweza kuongezewa muda wa kufanya biashara. Mungu amjalie, tunamwombea dua zote. Tunashukuru sana kutuongezea muda wa kufanya biashara kwa sababu kina mama wenyewe wamechukua mikopo kusomesha watoto kwa hili soko. Lakini leo hii tunanyanyasika sana. Tukiweka mzigo kama tunaweka, wanakuja kubeba halmashauri. Wanachukua halmashauri wanapeleka kutumia.
Mpaka dakika hii mizigo tunakaa tunaikimbiza kama vile wafungwa, kama vile sisi ni Warundi. Tulikuwa tunaomba serikali ya CCM itusaidie wananchi wanafanya biashara soko Marungu tuweze kufanya biashara kwa amani. Asanteni sana.
Sababu tulikuwa tunanyanyasika, si wamama uza nguo huko nyuma, mtu anachukua nafasi kubwa, akishachukua ukimwomba nafasi anasema nafasi hii kama unaitaka njoo unipe hela nikupe kidogo. Unaona, alafu anatuwekeana uzito kabisa, yani mpaka tunakosa pa kutelekea, mpaka tunakosa amani, tunakuwa wanyonge pale. Tumeshukuru sana kwa sababu wamevunja vunja, tumepata nafasi ya kutekea na sisi tunaonekana tunauza yeye. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa serikali. Kwa kweli Makonda aende mbele. Tunamuombea Mungu aishi milele na milele adumu.